Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Hii unaosikiliza si nyingine Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza za habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Bwana, tunazo dakika zisizopungua 9 au 10. Kabla hatujaanza kusoma muhtasari wetu habari, tunao Didicas. Hawa ni masponsa wetu ambao wanatusupport 100%. Bila wenyewe kipindi chetu hichi cha masaa 24 kwa 24 hakiwezi kupanda hewani. Tunamwona Tumba wa Tumba akiwa hapo kwa jiji la Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunamwona Pacific Chimala Mungu akipatikana hapo USA. Tunamwona Immortel Kongo akipatikana hapo katika jiji la Uvira katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunamwona Ramso akipatikana hapo jiji la Nairobi katika nchi ya Kenya. Tunamwona huyu Abdalla Isasengo maarufu YT akipatikana hapo katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Wa mwisho kabisa tunamwona huyu si mwingine ni Da Elizabeth akipatikana hapo nchini ya Canada. Basi tunawapa eko, asante sana kwa uungwaji mkono wenu. Bila nyinyi sisi hatuna chochote. Bila nyinyi taarifa hizi haziwezi kusikiliza wananchi wa ulimwenguni nzima. Tunawapa eko, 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 eko. Asante sana kwa uungwaji mkono wenu. Lazima tushikiane mkono ili tuende pamoja sambamba kabisa, ili wananchi wapate burudani, habari ambayo iliyo uhakika, iliyokamilika 99%. Basi tunajielekeza huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Sud Kivu, maeneo ya Uvira. Bane, ikumbukwe Uvira takriban wiki nzima sasa. Takriban wiki nzima Uvira purukushani kati ya wazalendo na mkuu wa FARDC ambaye aliteuliwa kuongoza kikosi cha FARDC hapo jijini Uvira. Hii ndiyo kizungumkuti ambao watu wengi wanajiuliza, maana hakuna kazi ambayo inaendeleshwa hapo Uvira takriban siku 5. Watu wanajiuliza, je, wananchi wamelalamika, wazalendo wamelalamika, shirika za haki za binadamu zimelalamika, shirika za kiraia zimelalamika, huyo mtu hawampendi katika jiji la Uvira, kwa sababu jiji la Uvira ni jiji ambalo liko strategic, ni jiji ambalo limefungamana takriban, limebeba roho za watu, zimebeba imani za watu. Yaani kuna watu wanacheza na nchi, kuna watu wanacheza, yaani wanaona wakikaa kwenye TV wanaongea maneno wameshashiba, ila huku chini chini kuna wengine wanataabika. Unaona bwana. Ikumbukwe wiki nzima iliyopita walichaguliwa General Gasita kuja kuongoza katika jiji la Uvira. Huyo Gasita inayosemekana kutoka kwa wazalendo, kutoka kwa raia, kutoka na shirika za kiraia, huyo Gasita Goma Bukavu ilianguka akihusishwa yeye aliyopo ndani, yeye ndio aliyekuwa anaongoza maeneo hayo. Je, iweje leo uje kumweka mtu huyo huyo? Wenzake wote ambao walikuwa nao wamefungwa, yeye walimwacha kwa nini? Na wakuja kumweka tena, kumsukumia sehemu hiyo hiyo ili wamalize sehemu hiyo waishike, kwa sababu wakishika Uvira hakuna kizuizi tena katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sababu waasi wakikishakanyaga Tanganyika, Lake Tanganyika, wakishakanyaga waasi hakuna sehemu wataziwiliwa tena. Maana Uvira ndio verrier ya mwisho, ndio sehemu ya mwisho ambao wananchi wa Kongo hususan katika tarafa la Uvira na Kongo mzima kwa ujumla inabaki kwenye mioyo yao. Ulimwenguni macho yote yako Uvira. Je, hawa waasi wa AFC M23 ambao waliungwa mkono na Rwanda, sehemu zingine walikuwa wakienda wakifyeka fyeka, waliwasifia wako nguvu, kwa nini wanaenda kushindwa kukamata Uvira? Unaona, watu wanajiuliza kule kote Bunagana walitoka, wanakuja Rutshuru, Masisi, Minova, wapi wapi, wanafika mpaka Bukavu, wanakuja kimbelembele kuteremka Uvira. Walipofika tu hivi wakapata cha mtemakuni. Hawajasahau na hawatasahau na wataendelea. Wanasema Uvira tulijua hatungefika, tungejua hatungesogelea sehemu hii, kwa sababu ni sehemu ambao wameshapoteza watu wengi sana, wameshapoteza watu wengi sana. Unaona, wanajua kwenye mioyo yao, kwa sababu gari na magari inakuja kuja kuteka mji wa Uvira, wanazunguka, twende basi huku Minembwe ndio tuteremke Uvira, Fizi, ila vinashindikana. Wewe ndio unatoka kwenye TV, tumemtuma huyu huko aje huku, huyo ni mpatriote. Sha, wewe unacheza na nchi au nyinyi wote mko kwenye nani, kwenye njama moja? Na hao ambao wanakuambia wanakutuma kuja kusema kwenye vyombo vya habari eti kuna wazalendo wasaliti na wazalendo wa hivi, kuna watu kwanza wazalendo sisi. Unasema mambo gani ambayo haingii kwenye akili za watu? Hapo unataka kuja kuongea nini? Unataka kuja kutuonesha nini? Eh? Wewe huko wako Kinshasa, watu wako wako Ulaya wanasoma huko wanakula vizuri, lakini huku chini watu wanatabika. Uliza Bukavu watu wako aje? Uliza Goma watu wanatabika aje? Angalia kesi vijana wanakamata kamata wanapeleka kwenye nani, formation za kijeshi. Alafu unakuja kuongea kwenye wazalendo, kwanza sisi na wazalendo hakuna chochote, wazalendo hawezi kutuambia chochote. Ukisema wazalendo hawezi kukuambia chochote, bila wazalendo wewe ungekuwa uko hapo wewe? Bila wazalendo wewe ungekuwa uko hapo? Au kuna njama yenu ambayo mko inajificha nyuma yake. Huko agenda kashe inajificha nyuma pazia. Kwa sababu mtu ambaye yuko na busara, msomi, msemaji, yani wewe ukisema, yani kijeshi chote kinasema. Una msemaji wa kijeshi. Wewe ukisema ina maana kijeshi ndio kinasema. Yaani hapo mnataka kumuingiza rais mkuu wa nchi kwenye doa mbaya, ionekane eti wazalendo wamechukia hii jamii ya Wakinyamulenge. La sivyo. Unaona, mtu kama amekataliwa na raia na nyinyi mnakuja kuongoza raia, haina budi mtu huyo kuondoka moja kwa moja. Kuna makamanda wengi tu ambao ni wapatrioti ambao wanapigania nchi, wapo wateuliwe. Yaani ina maana huyo mtu mmoja ndio anakuja, anaweza kuja kuongoza sehemu hii huko. Unasema wazalendo ni armee reserviste, yaani ni kijeshi cha akiba. Kama wazalendo ni kijeshi cha akiba, timu ina wachezaji kama 25, kama 26, kama ngapi? 11 ndio wanaanza uwanjani. Wale 11 kuna ambao wengine wako kwenye akiba. Je, wale ambao wako mle ndani watatu wanne wakichoka, wale ambao wanaingia sio wachezaji? Si wachezaji. Ni kama hivyo hivyo wazalendo, mnaposema ni jeshi la akiba, wale wako kwenye shamba la mapambano wakishindwa, wazalendo wanaingilia kati, wakifunga, si timu ndio wanafunga. Msianze kuja kuambia watu mambo ambayo hayawezekani, mambo ambayo hayana kichwa na miguu. Wazalendo ndiyo tumaini la sasa kwa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulimwenguni kwa ujumla, kwa sababu wanaangalia jicho la wazalendo. Hawa ni watu gani? FARDC takriban majenerali, makanali wamefungwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya usaliti. Kila siku tunaona hapa kwenye mahakama kuu ya kijeshi, hawa wanajeshi ndio wanasaliti nchi, wanapana.